Ukiumiza sana vichwa na umepokelewa vizuri kwa hapa nchini kwetu. Utakubaliana na mimi, huwezi kuacha kuitaja aina ya mziki wa amapiano ambayo origin yake ni huko nchini South Africa, mziki ambao unafanya vizuri sana ukikaa umetulia, mziki ambao unakuwa na vibe fulani hivi ambalo wewe mwenyewe ukikaa lazima ukubali. Sasa mapokezi kwenye nchi yetu ulipokelewa vizuri na ni aina ya wimbo ambayo ni aina ya mziki ambao unafanywa kila siku hapa nchini kwetu, japo ni aina ya mziki ambao uliinua debate kubwa sana kwamba amapiano inaua mziki wa Kitanzania 1 2 3, lakini bado mziki umeonekana kuendelea kung'ara zaidi na zaidi. Na kwa sasa hivi ukienda maeneo mbalimbali ya starehe, ukienda sehemu mbalimbali, basi mziki wa mapiano unapigwa. Na utakubaliana na mimi, moja kati ya wimbo ambao unafanya vizuri sana sasa hivi ni wimbo wa Sele, wimbo wa kwake Mbosso Khan kutoka lebo ya WCB Wasafi, na ni wimbo ambao tulianza kusikia tangu tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka huu 2023. Na ni kama design fulani, kuna kijana mle ndani anaitwa Sele, anazungumziwa kutokana na tabia yake. Ni kijana ambaye ana matukio ya ajabu ajabu, matukio ambayo hayaishi na si matukio mazuri, ni matukio mabaya. So mle ndani Mbosso hayuko peke yake, yuko na Chley, mwanadada Chley kutoka South Africa. Wameungana kwa pamoja, wanamzungumzia Sele. Sasa Sele ni kijana fulani ambaye hana matukio mazuri, of course akiingia mtaani lazima asababishe balaa kwa namna moja ama nyingine. Yaani iwe iwevyo iwe na itakavyokuwa. So Sele ameonekana kuonekana pengine anachukua mademu za watu mle ndani Sele, lakini Sele huyo huyo ametajwa kwamba akilewa huwa anatukana. Ni Sele huyo huyo. Sasa audio imeenda kutoka mwezi wa 8 mpaka hivi sasa mwezi wa 10 ambako video iko out na video imeachiwa, na hii imethibitishwa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Mbosso Khan. Muhindi wa Kusi amethibitisha hilo kwamba ngoma hii imetoka video yake na video yake iko kwenye platform zote unaweza kuipata. Sasa tukaona sio mbaya na sisi tuutazame kwa namna moja ama nyingine. So ukiangalia sasa kitu ambacho kimeleta surprise ama watu wamefurahia ni huyo Sele ambaye alikuwa anazungumziwa. Watu walikuwa wanaona labda Sele ni bonge la jitu, Sele ni bonge la kijana bwana. Pengine Sele ni kijana wa aina gani? Watu walikuwa wanatamani sana kumuona. So ukiingia kwenye video unamuona Sele ni kijana fulani hivi, yani anafurahisha of course. Mbosso ametuwini hapo, ametuweza kwa wale wadau ambao tulikuwa tunatamani sana kumuona Sele. Ukiangalia kwenye video unamuona Sele ni kijana fulani ambaye ni mfupi, mfupi mno, yani mfupi, lakini hayo mabala yake sasa hayaendani hata na huyo Sele ambaye ukimtaja anaonekana na amesababisha matatizo, mara kazi manguo, mara amekabwa, mara akamshika mwanamke wa mtu. So ni Sele ambaye tulikuwa tunamsubiri, na mpaka sasa ukiangalia pale YouTube kwenye watu ambao wametazama ni kama 5.7K hivi watu wameitazama, na bado watu wanazidi kuitazama video hiyo. So ni wimbo pia ambao ukiangalia Mbosso pia ametamba nao kwenye matamasha. Kama umeona sasa hivi tuko na Wasafi Festival, Mbosso akiwa anatumbuiza wimbo wa Sele, unaona lile vibe lake vile ambavyo watu wana bang, watu ambavyo wana enjoy, watu ambavyo wanafurahia muziki mzuri kutoka kwa Mbosso Khan pale WCB Wasafi. So video yake imetoka hivi sasa, na ukiangalia unaweza kumuona huyo Sele ambaye anazungumzwa kwa namna moja ama nyingine kwamba ni mtu ambaye anasababisha trouble kila itwapo leo, ni mtu mwenye matatizo kila itwapo leo. So kama unatamani kwenda kuitazama, basi wewe nenda pale YouTube unaweza ukaona, ukasearch tu Sele, inakuja pale Mbosso amemshirikisha mwanadada kutoka South Africa Chley, wote wanamzungumzia Sele, Selemani. Ni amapiano moja hivi ambayo imetulia, ambayo ina vibe lake la kwenda. So nenda kamtazame Sele pale YouTube, unaweza ukamuona vile Sele ambavyo anasababisha mabalaa. Alafu huyo Sele kama ulikuwa unategemea ni bonge la jitu, basi nenda kamuone huyo Sele ambapo ana mada kwenye huo wimbo wa Selemani. So asante sana, mimi ni Latifa Leonard. Kwa updates kama hizi basi tutaendelea kujulishana. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu pale VOT Media, mji pekee ambao umechangamka. Asante sana, hadi wakati mwingine. Twende tukaendelea kubang na muziki mzuri kutoka WCB Wasafi kwake Mbosso Khan. Sele is out now.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725.
Au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.